Hii ni taasisi ya mapinduzi ya kijani barani Afrika, Alience Green Revolution in Africa maarufu AGRA. Inahudumu katika mataifa 11 kote barani Afrika, Tanzania ikiwa ni miongoni. Taasisi hii imekuwa na matokeo makubwa mno tangu mwaka 2006. Dr. Jakaya Kikwete ni rais mstaafu wa Tanzania katika serikali ya awamu ya 4 na pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi AGRA.
Tanzania ni moja ya programu yetu ambayo imefanikiwa sana. Na ahadi ya AGRA ni kwamba tutaendelea kushirikiana na Tanzania katika hiyo awamu ya pili ya PIATA na mpaka tufike kule tulikokusudia, kwamba mkulima huyu mdogo atoke kwenye survival aingie kwenye thriving, atoke kwenye maana kuishi kwa kujikimu, sasa aweze kuishi, mkulima mdogo aweze kuwa na uhakika wa maisha yake, aweze kupata maendeleo yake. Makampuni 15 yamesaidiwa kujenga uwezo, 12 yamefanikiwa na yako matatu bado yanajikongoja. Safari hatua, lakini naamini kwamba siku moja nao watafikia kwenye kujenga uwezo huo.
Kikwete anasema mchango wa AGRA katika sekta ya kilimo umewezesha ufumbuzi wa aina mpya 42 za mbegu.
Lakini kwa hiyo tumekuwa tuna import mbegu kutoka nje kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo AGRA kwa kushirikiana na serikali imeanza safari ya kujenga uwezo wa ndani wa kuzalisha mbegu kwa wazawa. Bado tuna makampuni ya kigeni hapo yalikuwa yanazalisha nje kuleta hapa, tukaambia nao wazalishe ndani, ndio hao Monsanto, Bayer, sasa wanazalishia ndani, lakini bado tunataka kujenga uwezo huo, na mchango wa AGRA ni huo. Makampuni 15 ya wazawa sasa yanazalisha mbegu. Wanasayansi wetu wazawa wanaendelea kufanya utafiti wa mbegu, wanafanya uvumbuzi wa varieties. Zikiwakishafanya ule uvumbuzi ASA ina certify, serikali inazi certify kwamba zinafaa kutumika. Zikishapata certification inakwenda kwenye multiplication. Sasa haya makampuni haya ndio yanayofanya kazi ya kufanya multiplication. Mchango huo ambao AGRA nao imesaidia. Nadhani sasa hivi tunazalisha tani 75,000 za mbegu nchini ukilinganisha na tani 20,000 mwaka wa pili wa mpango huu, mwaka wa kwanza wa mpango wa AGRA 2007. Tunataka tani 20,000, sasa tunazalisha tani 75,000. Kwa hiyo kumekuwepo na maendeleo makubwa, lakini kazi inaendelea.
Hiki kilikuwa kikao cha baadhi ya viongozi wa Wizara ya Kilimo na taasisi ya AGRA cha kuhitimisha ziara ya siku 5 iliyofanyika katika baadhi ya maeneo mbalimbali hapa nchini ambapo AGRA inatekeleza majukumu yake. Kikao hiki kimeambatana na uzinduzi wa kitabu cha mwongozo utakaowezesha wakulima wadogo kufanya kilimo biashara kwa ushindani, ikiwa ni matokeo ya utafiti uliofanyika hapa nchini Tanzania.
So if a smallholder farmer has what we say smelling the coffee, has access to the market.
Kama wakulima watakuwa na uhakika wa soko, watakuwa na uwezo wa kutumia teknolojia ya kisasa na watalima kwa kufuata kanuni za kilimo biashara, ikiwemo kuwa na uhakika wa kupata ufadhili.
They will practice the good agronomic practices. They will be able to get funding. So we should not worry about some of these small things. AGRA focuses on fixing the constraints, the allowing.
Hivyo kusiwe na wasiwasi wa baadhi ya mambo madogo, kwani AGRA inalenga kurekebisha vikwazo vilivyopo, na utaona mambo mengi ukiwa unasoma kitabu hiki. Na haya ni kati ya mambo maalum hapa nchini Tanzania, kwani tumewekeza dola milioni 7 kwa kipindi cha miaka 3, na pia tunaweza kuongeza uwekezaji hadi kufikia dola milioni 110 kwa misimu miwili ya kilimo. Kwa hiyo swali kwa serikali na watu wote ni je, namna gani tunaweza kueneza mradi huu katika maeneo mengine ya nchi ili kuwavutia washirika wengine kuja kuwekeza?
So my question to the government and others how do we scale this across all the geographies that are in Tanzania so that you can be able to interest other partners to come in?
Ila sisi kama AGRA tuna furaha kubwa kuwa hapa.
Ndugu mjumbe wa bodi ya AGRA, Ambalo limeleta msisimko mkubwa sana kwenye ziara hii ni kuona ushiriki wa vijana kwenye sekta ya kilimo umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Wale wakina Morgan wote ambao tumewapita pale Milundukwa, lakini Elia na yeye ambaye tulimwacha pale Msanzi, Elia Masoya, ni vijana ambao hawajafikisha umri wa miaka 35. Kwa ile adhana ya kwamba vijana hawapendi kilimo, sisi tumekwenda kuishuhudia kwa macho kwamba asilimia kubwa ya wanaoshiriki kwenye sekta ya kilimo hivi sasa ni imekuwa kundi la vijana. Mwamko unaendelea. Serikali na sisi tumeona katika hili sasa, katika bajeti inayokuja tumedhamiria kuja na kitu kinaitwa Agricultural Park kwa ajili ya mradi wa kesho yenye matumaini kwa ajili ya vijana.
Kwanza umezunguka mikoa mitano na leo kuja kuhitimishia safari yako hapa. Jambo hili ungeweza kufanyia Iringa kwa wanufaika, lakini umekuja kututamanisha sisi ambao sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, ukaendelee kutupigia debe sisi kanda ya kati ambao kimsingi tumepewa jukumu kubwa sana la kimkakati la kuzalisha mbegu za mafuta za alizeti.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.